Kiongozi wa ama wiki hizi tunazoendelea tutakuwa na somo la tofauti kidogo. Amen. Na tutaenda nalo kwa kadri ya neema ya Roho Mtakatifu atakayokuwa akitujalia. Amen.
Amina.
Saidie kuweka maiki sawa upande wa huku huku huku. Huku imekuwa volume iko juu sana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hapo sawa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutajifunza somo linalosema kuharibu mifumo ambayo adui alitumia kututesa. Kuharibu mifumo ambayo adui alitumia kututesa au adui anaitumia kututesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mifumo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutaangalia kwenye kitabu kile cha Wakorintho ya pili sura ya 2 na mstari wa 11. Wakorintho ya pili sura ya 2 na mstari ule ni wa 11.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Shetani asije.
Mstari wa 11, Shetani.
Amina, nitasimama, nitasoma. Anasema shetani asije akapata kutushinda. Shetani asije akapata kutushinda. Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatukosi kuzijua fikra zake.
Kuzijua fikra zake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Katika tafsiri ya Biblia ya Habari Njema inasema ili tusimpe nafasi shetani atudanganye, maana twajua mipango yake ilivyo. Kwa hiyo hapa anazungumza kwa habari ya mipango, kule anazungumza kwa habari ya fikra. Amen.
Amina.
Nasema ili tusimpe shetani atudanganye, maana twajua mipango yake, tunajua mifumo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa somo letu linasema kuharibu mifumo ambayo adui aliitumia kututesa. Sasa mfumo ni nini? Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mfumo ni kundi la vitu au sehemu zinazoingiliana kwa kutegemeana na kufanya kazi pamoja ili kuunda umoja mmoja wenye lengo maalum. Tarudia. Mfumo ni kundi la vitu au sehemu zinazoingiliana, kutegemeana na kufanya kazi pamoja ili kuunda umoja mmoja wenye lengo maalum. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Kwa hiyo mfumo una mpangilio maalum au kwa Waingereza sema system. Amen.
Amina.
Una mpangilio maalum wa kutengeneza kitu. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa mfano hapa tuna system ya umeme ambayo kuna mfumo umeunganishwa ukaenda mpaka ukatokeza kwenye nguzo kuu, ambao unaweza ukaingiza umeme pale kwenye Kwenye main switch, ukatoa umeme pale ukapeleka, unasambaza sasa. Hii inaenda kwenye taa, hii inaenda kwenye sehemu labda za kuchajia. Huo unaitwa mfumo.
Amina.
Si tunaelewana?
Amina.
Unaitwaje?
Mfumo.
Mfumo. Si kuna mtu mmoja ananielewa?
Amina.
Sasa adui ana mfumo ambao aliwezaga kuufanya mpaka ukashambuliwa na kitu fulani katika maisha yako, ama ukaingiliwa na uharibifu fulani katika maisha yako.
Amina.
Hakuna kitu ambacho kinatokeaga bila kuwa katika system.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa Paulo anasema tusimpe nafasi shetani ya kutudanganya, maana twajua mipango, tunajua system yake. Sasa hii mifumo mtu asipoigundua ana uwezekano kabisa wa kuendelea kurudi katika hali zile zile ambazo zilikuwa zikimtesa hapo zamani. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo kila ambacho kinakutesa leo, hata kama umekiharibu, kilikuwa kwenye mfumo, kwenye system.
Amina.
Hata kama umekiharibu, lakini kilikuwa kwenye mfumo fulani. Hebu tusome Mathayo 12.
Mathayo.
Uone kitu. Mathayo 12:43 44. Uone kitu. Uone system ambayo adui aliiweka kwa huyu mtu.
Mathayo ngapi?
12:43 hadi 44.
Amina. Nitasoma.
Amina.
Pepo mchafu
Pepo mchafu anapomtoka mtu
amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji,
anapitia mahali pasipo na maji,
akitafuta mahali pa kupumzikia asipate.
akitafuta mahali pa kupumzikia asipate.
Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu.
Husema nitarudi nyumbani. Sikiza, nitarudi nyumbani. Ina maana atatumia mfumo ama system ambayo alitokea. Amen.
Amina.
Ili kuweza kukushambulia tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Pepo mchafu anapomtoka mtu anakimbilia mahali kusiko na maji, alafu baadaye anasema anarudi. Sasa anaporudi anaangalia ile system yake ipo. Sasa endelea, anasemaje?
Anasema nitarudi nyumbani kwangu, nilikotoka, hata akija aione tupu, imefungiwa, imefungiwa
Nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, hata akija aione tupu, imefungiwa, na kupambwa
na kupambwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anaiona ile system yake bado iko vile vile, haijaguswa. Haijaguswa kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa ndio ile mtu unakuta unasema kwamba anaomba, anakataa juu ya ugonjwa fulani, anakataa juu ya jambo fulani, au anakemewa juu ya mapepo, mapepo yanatoka. Yakishatoka yale mapepo yanakimbia, yanaenda mahali ambapo hakuna maji, alafu yanarudi. Yanachokiangalia ni mfumo wake ambao upo kwa huyu mtu. Sasa wengine wanakutwaga wana alama, alama ambazo hawezi kuziona katika macho ya damu na nyama. Wengine wana alama ambazo ni mfumo wa kichawi ambao umewekwa katikati ya maisha yao. Kwa hiyo mahali popote pale ambapo anaenda ama chochote kile ambacho anakifanya, tayari ile system inajua kwamba huyu mtu yuko mahali fulani, huyu mtu yuko mahali fulani. Ndio maana mtu fulani akiambiwa tunaenda kwenye maombi, tayari ule mfumo unampa taarifa kwamba huko unakoenda sio.
Amina.
Kwa hiyo kunakuwa na hali fulani ya upinzani. Mpaka wengine wanafungwa kamba, wanasukumwa, wanaletwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kuna watu wengine wana alama. Kuna watu wengine wana chipu katika Katika miili yao, katika nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hujawahi kuona kuna mfumo wanasema sijui amenitrack, sijui si ndio eh?
Yeah.
Kwa hiyo mahali popote ambapo unaenda wewe wanajua kwamba huyu yuko mahali fulani, huyu yuko mahali fulani, huyu yuko mahali fulani. Unaitwa mfumo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata nikiwa na simu hii kubwa, hata kama nimepotea mahali fulani, sipajui, naweza nikatuma tu nikamtumia mtu, unajua hapa nimepotea. Kwa hiyo nikatumia ile location, wakajua kwamba huyu mtu yuko eneo fulani. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kunifuata.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Mfano ukiwa na hizi simu kubwa, ukiwa pale Kariakoo, ukitaka duka fulani hata una haja ya kuulizia, wewe una nani tu kwenye simu. Unaangalia. Kwa hiyo ukitembea kile kinani ukikosea njia kinakurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpaka unafika dukani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Au mtu anakuambia barabara sijui ya sijui barabara nini hapo. Basi unaingia tu, basi unajiona mahali ulipo na unaona lile eneo ambalo unatakiwa uende.
upo
Sasa ukienda hivi inakupeleka kwingine. Sasa inabidi sasa uifuatilize, unaenda, unaenda mpaka unafika. Huo unaitwa nini? Mfumo.
Mfumo.
Katika ulimwengu wa kiroho adui naye ana mfumo. Sasa Biblia inasema kwamba pepo mchafu anapomtoka mtu kimbilia mahali kusikokuwa na maji. Alafu anarudi kuangalia mfumo wake haujaharibiwa. Ile system ambayo ilikufanya ukaingia kwenye umaskini bado ipo. Ile system ambayo ilikufanya ukaingia kwenye magonjwa bado ipo. Ile system ambayo ilikufanya ukaingia kwenye uharibifu bado ipo, haijaguswa. Anaenda anachukua pepo wengine saba wenye nguvu kuliko yeye, wanamuingilia mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana katika maisha kuna vitu ambavyo unataka hata kama unafanyiwa counseling, lazima kufuta kila alama zilizo katika mwili wako.
Amina.
Ambazo mara nyingine hazionekani katika macho ya damu na nyama.
Amina.
Kuna madarubini ambayo yanakuangalia, yanakumulika tu. Kila unakoenda yanakumulika. Kwa hiyo unakuta kwamba yanakutangulia katika kila unachotaka kukifanya. Mungu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kufagiwa na kupambwa maana yake ni mfumo haukuguswa, yani ule mfumo haujaguswa. Kweli huyu mtu amefunguliwa sawa, kweli huyu mtu ameponywa sawa, lakini je, ule mfumo, ile system ipo? Ndio maana Mungu akaagiza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Katika Kumbukumbu la Torati, hebu tusome 12 mstari wa kwanza na wa tatu. Kuna maneno pale Mungu akaagiza, ni maneno ya msingi sana ambayo mtu wa Mungu yakupasa uyaelewe. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Sikiliza anasemaje hapo.
Hizi ndizo amri na hukumu.
Hizi ndizo amri na hukumu
mtakazotunza mkizifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zenu aimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote.
Anasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao. Maana yake vunjeni kabisa system ambazo walikuwa wanazitumia. Unaona eh?
Amina.
Manake Mungu aliona kabisa kwamba hawa watu wasipofanya hichi kitu kitaendelea kuwatesa. Anaendelea asemaje?
Juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na za miungu yao zikateni, na jina lao lifuteni mbali Na mahali hapo.
Lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lifutilieni mbali na mahali hapo.
Hapo.
Anawaagiza, anawaambia kwamba mtakapoingia katika ile nchi, mtakapoingia katika ahadi, hakikisheni kabisa mnavunja madhabahu zao, mnabomoa ashera zao, mnazichoma kwa moto.
Amina. Amina. Amina.
Na sanamu zao ziangusheni.
Amina.
Manake anasema haribu system yote.
Katika jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Haribu mfumo wote ambao ulitumika kuweza kukushambulia ama ulitumika kuweza kukuingiza kwenye matatizo.
Amina. Amina.
Kila mfumo ambao umesimama lazima uharibu na kuchoma moto kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mara nyingi unaweza kukuta kwamba mtu anaweza akaombewa akafunguliwa, lakini baadaye unakuta baada ya kukaa zile nguvu za giza zinarejea mfumo. Mtu anaweza akaomba akaombewa akapona, baadaye ule ugonjwa unarudi. Shida nini? Mfumo. Mfumo haujaguswa. Jamani, amina.
Amina.
Nataka leo nikuweke sawa, alafu uangalie namna gani kuna mifumo ambayo inaishi katika maisha yako. Ni kitu gani ambacho unakuta kinajirudia rudia katika maisha yako? Ni nini ambacho kinajirudia rudia? Fahamu ni nini? Mfumo haujaharibiwa.
Amina.
Sasa ninapokufundisha lazima wewe mwenyewe uzame ndani kiroho kuangalia kwamba kuna system gani katika maisha yako ambayo bado inaishi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuja kuona watu wakorofi. Kuna watu wakorofi. Sasa ukashangaa waya wa umeme kwake unapita unaenda kwa jirani labda chumba cha pili, anaamua kukata tu makusudi akose umeme. Kakata ta, kakata nini mfumo, yule hapati umeme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Manake amekata ule mfumo. Mfumo wote ambao unaishi bado adui atautumia kuweza kukutesa. Kwa hiyo itakuwa kila siku mnapigana ta ta ta, anapiga anarudisha, anapiga anarudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kwenye mawiki haya uangalie ni mfumo gani ambao unaishi katika maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Umeombewa ukawa unafaulu vizuri, baadaye unarudi tena pale pale. Unaombewa sasa hivi mambo yanaenda vizuri, unashika hela, baadaye zinapotea. System.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aliyelala usimwamshe. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Geukie mwenzako mwambie aliyelala usimwamshe.
Aliyelala usimwamshe.
Haleluya.
Amina.
Utakuwa kwenye mfumo huwezi kujielewa. Anasema zivunjeni madhabahu zao, bomoeni ashera zao. Manake haribuni kabisa mifumo ambayo inaleta mashambulizi katika, inaleta uharibifu katika maisha yako.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema leo, kila mfumo ambao unaishi katika maisha yangu, ninaojua, ninaenda kuharibu katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, Unajua, nataka nikwambie kitu.
Leo kila mfumo ambao unaishi katika maisha yangu, ninaojua, ninaenda kuharibu katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Katika hizi ibada za ukombozi kuna kitu kimoja nyinyi hamkijui. Amen. Hamkielewi na bado kinawapa sana shida. Lakini kama mngekuwa mnakielewa, kuna watu ambao yani wachache sana wanaoelewa hicho kitu. Unajua ni kitu gani? Yaani kuto kujiongeza kifikra. Yaani kuwa na mwalimu alafu kuwa na cha ziada. Sawa eh?
Amina.
Yaani mwalimu anafundisha alafu unakuwa na cha ziada.
Amina.
Kwa mfano unapozungumza system. Sasa nikipita hapo niangalie kwamba umeandika system ngapi zinazoishi kwenye maisha yako.
ili tunapoingia kwenye maombi usiharibu. Utakuta hakuna. Utakuta nini?
Hakuna.
Hakuna. Haleluya.
Amina.
Kwa nini hakuna? Kwa sababu watu, yani hapa kwenye hizi ibada unapewa maarifa, unapewa ufahamu ambao ukiwa mwenyewe unaweza kushughulikia.
Amina. Amina.
Kwamba hapa tayari mimi kila mara mapepo hii ni system unaandika. Mimi kila mara nakuta hichi kitu kina, hii ni system ambayo adui anaitumia, naandika. Hichi ndio kitu ambacho kinakushindaga. Na ndio maana tunapoingia kwenye maombi utakuta kwamba ni watu wachache ambao unaweza kukuta kwamba wanahudumiwa, kwa sababu wengi wao hawapo, wengi wao wanalala. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ibada hii ya Ijumaa ni ibada ya maombi ya ukombozi, na asilimia karibia 75 ya maombi ni yale unayoomba mwenyewe. Self deliverance. Sawa eh? Kwa hiyo usipokuwa na ufahamu kwamba ninapoingia kwenye maombi naombaje, utabaki kwenye mataa. Biblia inasema katika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Maana kuna hata mtu labda unakuta tumemaliza somo, anaendelea na maombi, ameshika daftari yake namna hii, anaomba, anaomba, anagusa kitu fulani, anaomba, anaomba. Hata kama sasa wengi unakuta wanasikiliza mchungaji akinyamaza nao wananyamaza, hawajui wanaendaje, maana hawakuwepo kwenye somo. Biblia inasema hivi, hulituma neno. Maana yake kinacholeta ukombozi ni hili neno linalosemwa, sio yale maombi. Neno ndilo linaloleta nini? Uzima na ukombozi. Si kuna mtu mmoja anaelewa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na mtu ambaye atakuta kwamba amelielewa neno, kufunguliwa kwake ni rahisi sana. Yaani ni rahisi mno.
Amina.
Tunazungumza kiutaalamu, tunaenda katika mfumo, system ya kimungu.
Amina.
Hulituma neno lake kuwaponya na kuwangoa katika maangamivu yao. Ina maana kinachoenda kuleta ukombozi kwa mtu ni nguvu ya lile neno. Ndio maana hatujaja tukasema haya tuingie tu kwenye maombi tuanze, lazima patangulie neno. Sasa hili neno linaposemwa linaingiaje ndani ya mtu? Linapoingia ndani ya mtu linampa ufahamu kwamba hapa kuna system fulani, kuna system fulani, kuna mpango fulani, kuna mfumo fulani kwenye maisha yangu. Huu ni mfumo. Yaani unakuwa unajiongeza, akili yako inaenda kasi.
Amina.
Akili yako haitulii mahali pamoja. Akili yako ukipeleka kasi, yani utajihisi kwamba sijui utajihisije my friend. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hautahisi uchovu, hautahisi chochote kile. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho nataka nikushauri mtu wa Mungu, hii ibada inakupa ufahamu.
Amina.
Na unatakiwa inapofundishwa juu ya jambo fulani uwe na kujiongeza mwenyewe kwamba hii hapa kuna shida hapa. Hata kama mhubiri hajatamka hicho kitu, wewe tayari ushajiongeza kwa kulingana na hichi kilichosemwa, hapa kuna kitu.
Amina.
Unaandika. Na shida inakujaje tena? Shida inakuja pale ambapo mtu anapokosa kuwa na maombi ya binafsi. Mtu ambaye hanaga maombi ya binafsi hawezi kuaga na vitu hivyo. Lakini mtu ambaye anakuaga na maombi ya binafsi kwamba sasa hili somo limefundishwa na hapa nimeona kuna system kama tatu zimenikamata. Haya maombi yenyewe hayatoshi. Hii ni njia.
Amina.
Wiki ijayo nitaingia maombi ya siku 3 kwa ajili ya kuharibu hizi system. Huyo ni mtu mwenye akili na maarifa ya Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Aishi hapa.
Inaishia kutafuta zaidi kwamba hii shida, hapa ni kama vile nimeelekezwa tu nje, hapa nimepewa ufunuo fulani, nimepewa ufunguo fulani. Sasa ni kama kanjia fulani ambako nimeonyeshwa. Sasa wa kutembea ni mimi. Sasa ngoja nitembee, nitembee, nitembee.
Amina.
Ni ibada inayoenda kwa mafunuo. Sasa usipokuwa na huo ufunuo, ay, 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 ay. Hey. Utakuta wenzako wanafunguliwa, wanabarikiwa, wanaponywa, wewe uko pale pale tu. Mbona mimi, mbona mimi, mbona mimi? Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema kwamba vunjeni kabisa mifumo yao, haribuni madhabahu zao, ziteketezeni kwa moto, zibomoeni. Manake Mungu hataki kuona mfumo wote. Haleluya. Kuna kipindi hapa tutasema sasa tunaweka wiring. Maana hii wiring tuliweka ni ya kudumu, sio ya kudumu hii. Kuna kipindi tutasema sasa tunafanya wiring ndani ya kanisa. Tutaondoa mifumo yote hii. Hakunaga wiring ya wire hizi. Tutaweka system nyingine kabisa. Maana tutakuwa na mafeni, sawa eh? Tutakuwa na taa za pembeni, tutakuwa kwa lazima kuharibu huu mfumo kabisa. Kwa hiyo fundi atakapokuja atasema hapa hii mfumo wenu ondoeni kabisa. Ataanza yeye mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Hayo mambo ya ni kiroho yapo.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa ya kujua hii hapana, hapana, hii imepita hapa, imepita hapa, unakatia hapa nka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna maandiko mengine anasema kwamba msifungiwe nira. Nira. Msifungamanishwe na mifumo ambayo haiko sawa. Vunjeni hizo nira katika jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wangapi kuna kitu wamenielewa?
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda kwenye kuomba Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tutakapokuwa tunaendelea na ili somo, sasa tutakuwa tunafundisha mifumo fulani, tutakuwa tunagusa vipengele baada ya vipengele. Lakini leo nimetaka nikupe introduction hiyo kwamba upate kujua kwamba kuna mifumo ambayo huenda inaishi katika maisha yako. Ndio maana inakuwa rahisi sana adui kuweza kurudisha uharibifu kwako. Sasa hiyo mifumo isipoharibiwa, bado adui ataendelea kuitumia hiyo mifumo kuweza kukushambulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tusimame watu wa Mungu.